Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam, hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa siku hii ya leo, siku ya Jumapili tarehe 15 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba lile jambo letu ndilo limetua, ni mishahara juu, kikokotoo safi yapanda kwa asilimia 23.3, kikokotoo sasa asilimia 33, wafanyakazi kicheko. Tusta yaridhia nyongeza mpya, sekta binafsi wajipanga kutaja yao. Okay, na habari hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Hapa sema vipodozi hatari vya uzwa kama njugu mitaani. Ni jijini Dar es Salaam, vipodozi vyenye kemikali zenye sumu vilivyopigwa marufuku nchini vimeweza kuonekana kuuzwa wazi wazi katika maduka mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii. Okay, kwa vipodozi hatari sasa vyauzwa kama njugu mitaani. Hapa nasema miradi ya tozo ya simu uviko, tozo za simu uviko 19 yazua baraa. Okay, na hapa nasema kwamba utandawazi wazalisha kizazi tegemezi nchini. Utandawazi wazalisha kizazi tegemezi nchini. Okay, tukiona hapo katika habari picha, huyo ni mjasiria mali katika utandawazi. Na mezani nakuletea gazeti ili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba haya sasa kumekucha. Okay, Simba yatuma salamu Dar es Salaam, Yanga African yaichapa Pamba bao 4-0. Okay, na hapa bila kusahau leo katika FA ni Liverpool yabeba kombe la FA, yaweza kuichapa Chelsea kwa penalti 6-5 katika viwanja vya Wembley ile siku ya jana. Kwa hiyo Liverpool yaweza kubeba kombe la FA. Na huko nako Morrison Yanga Sports Club mambo safi. Harris anamwachaje star kama yule? Okay, naam. Hapa anasema acha tuone Dodoma Jiji Yanga ligi kuu bara leo Jumapili. Hiyo game itapigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Okay, ni Dodoma Jiji versus Dar es Salaam Yanga African, wanasema hapa acha tuone. Okay, yetu ni macho. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiyo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inaanza kutujuza kwamba waziri aagiza baba aliyetoweka na mtoto aliyebakwa asakwe. Okay, taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Naam. Tusta inasema kwamba ni ahueni kubwa nyongeza ya mshahara, ya mshukuru Samia kwa kujali wafanyakazi. Rais aridhia kikokotoo cha mafao kwa asilimia 33, huku nako CCM yataka wateule wa Samia kuvunja ukimya. Okay, na bei mpya za maji vijijini mbioni kuzipata. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huko na Royal Tour yazidi kuitangaza Tanzania. Na habari leo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Hamisa asema ulezi wa mzazi mmoja ni mgumu. Okay, huko nako Simba Yanga nusu fainali FA. Okay, Yanga nao kumaliza hasira na Dodoma Jiji. Okay, na IF yarejea ligi kuu bara. Okay, hapa katika habari picha tukimwona huyu ni mfungaji wa bao la pili la Simba, huyo ni Kibu Dennis akipongezwa na wachezaji wenzake John Bocco na Erari Ebwalia katika mchezo wa robo fainali ya kombe la FA dhidi ya Pamba Football Club uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Simba ilishinda bao 4-0. Hapo katika habari.
Picha kama unavyoona. Na mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba kugombea malisho ya mifugo yasababisha vifo. Ni wapi? Taarifa hiyo na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Au walikuwa wanagombea sehemu ya malisho ya mifugo na hadi kwenda kuweza kusababisha kifo. Na hapa nasema kwamba kicheko, mishahara yapandishwa, kikokotoo kipya cha mafao mikononi mwa rais. Okay, naam. Huku nasema wakuu wa mikoa na wilaya waonywa kutomtendea haki rais. Katika ripoti ya uchunguzi, chumvi ya wanyama yaanika madudu. Okay, naam. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nayo inatujuza kwamba Mayele atuliza presha mashabiki. Hukunako Yanga Dodoma hapatoshi leo. Yanga inatafuta pointi 3 muhimu ili ijikamilishie kileleni kwenye mbio za ubingwa. Okay. Naam, hiyo Yanga versus Dodoma Jiji leo. Mzalendo ndo gazeti ambalo ninalo hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Askofu Dr. Shoo, Rais Samia kushiriki Royal Tour kwa kutua kaiamsha dunia kujua uzuri wa Tanzania. Huko nako Dr. Mwinyi akoshwa huduma za madaktari wabobezi wa kigeni. Okay, Rais Samia aibua shangwe, aonyesha alivyo msikivu, atimiza ahadi yake ya nyongeza ya kima cha chini mishahara ya watumishi wa umma. Okay, yajue maisha ya Profesa Hosea nje ya ulingo wa sheria. Okay, yazungumzia aina ya vipindi vya runinga, michezo, aina ya vitabu vinavyopenda anavyovipenda na ushabiki wa Yanga na Simba. Okay, huku nako CCM ya waonya wateule. Ni vipi imekuwaje? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili katika habari picha hapo tukimwona Shaka hapo. Naam. Mzalendo tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba leo timu hizo zitashuka uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Ni Dodoma Jiji, Yanga Tambo kibao Bangara hatihati kucheza. Okay, naam. Naye Waziri Mchengerwa kutoa ujumbe mzito ni upi? Ukizama ndani pia utapata taarifa kuhusu Waziri Mchengerwa alivyotoa ujumbe mzito. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti ambalo ninalo hapa nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kutujuza kwamba kubwa kuliko. Okay, Rais Samia aishangaza dunia, aibua shangwe kwa watumishi kwa kupandisha kima cha chini cha mishahara kwa asilimia 23.3, ongezeko kubwa kuwahi kutokea kwa wakati mmoja kufanywa na serikali tangu dunia iumbwe. Okay, naam. Jamvi la Habari tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani inajuza kwamba Simba yajipanga kuchukua alama zote 21. Naye Ken alikuwa mwiba mbele ya Arsenal. Naam, Wembley yabadilisha ulinzi fainali FA. Okay, naam, Sunday News ndio gazeti ambalo ninalo mezani nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba salary increment optimism hope in the air. Okay, Royal Tour in Tanzania International Marriage. Okay, naam. Sunday News Sports tukiuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Yanga keen to end winless run. Okay, hapa sema kwamba Women League Alliance Girls Sink Baobab Queens. Okay, Baobab Queens. Naam, The Citizen on Sunday ndio gazeti ambalo nalo katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba workers in hug relief as paycheck raise past due. Also, the government plans to review the formula for calculating percents with the view of restifying the 2018 change that caused much uproar among workers. The story you can get on page 2. Tanzania green energy potential put as 60,000 megawatts. Okay, nam.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nakuta siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe ni 15 mwezi ni wa 5 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie weekend njema na wale wenzetu pale Dodoma Jiji. Leo hiyo ni game leo Jumapili hiyo game itapigwa saa 10 kamili jioni pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Hiyo ni Dar es Salaam Young African versus Dodoma Jiji. Basi nawatakieni weekend njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.